Watu wa aina tatu ni wenye kushangaza na ni wenye kuchekesha, kama alivyosema Abu Darda radhiallahu anhu. Mtu wa kwanza anaistaajabisha na kushangaza mno, muammilu dunya wal mautu yatlubuhu, ni mtu ambaye anaitarajia tu dunia, kila siku yuko katika mipango ya kuhodhi na kumiliki katika dunia, ilhali mauti yanamwandama yeye, hayashughulikii mauti wala hayatafakari, lakini mauti yanamwandama na yanasubiri tu muda ufike yamchukue. Huyu mtu anashangaza. Na mtu wa pili ni ghafilun walaysa bimaghfulin anhu, ni mtu ambaye ameghafilika, ameacha aliyoamrishwa Mola wake, ameacha, amepuuza, lakini yeye hapajaghafilikwa kwake, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anayahifadhi yale anayoyafanya na wala hakuna kinachompita. Huyu mtu anashangaza sana na anachekesha kwa kweli, muda ambao yeye kaghafilika, lakini huku anachokifanya kinahifadhiwa na kinawekwa rekodi na atalipwa. Mtu wa tatu ni mtu ambaye wadhahikun bimil'i fihi wala yadri aarda Allaha am askhata, ni mtu ambaye anacheka kila wakati, ana furaha, yani yeye hana wasiwasi duniani, yeye anafanya mambo ya anasa tu, yuko katika furaha na paramia dunia, lakini hajui hiyo furaha yake ya kila wakati, anacheka tu, hajui na hana uhakika kwamba Allah amemridhia au amemkasirikia. Muumini wa kweli huwa yuko katika furaha pale anapofurahi, lakini huwa bado fikra yake ipo, je, Allah ameniridhia au amenikasirikia? Na kwa hivyo muda wote muumini huwa katika kumtii Allah, iwe katika furaha iwe katika huzuni, huwa anabaki katika kujiepusha na maasi na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Muumini usiwe katika watu hawa.